Wakizungumzia changamoto hiyo, baadhi ya wakazi akiwemo Joseph Mnunga, Atungi Mbuchi na Betsaida Jacob wamesema wimbi hilo lilianza kuibuka wiki mbili zilizopita katika kata ya Njombe mjini na kusambaa maeneo mengine, hali ambayo inawafanya kukesha wakilinda mita, huku akidai kuwa huenda watu wanaotekeleza matukio hayo wanauza kama vyuma chakavu. Ili kukabiliana na changamoto hiyo, wakazi hao wametoa mapendekezo kwa mamlaka ya idara ya maji kuondoa mfumo wa kutumia mita na badala yake itumie mfumo wa makadirio ya bili ili kudhibiti tatizo hilo ambalo limesababisha changamoto kubwa ya upatikanaji wa maji kwa kina mama.
Utaenda kwa nani kumwambia nauza mita hii? Itakuwa ni kichekesho. Kwa hiyo lazima kuna issue ambayo ni ya ndani zaidi, hasa watu wasikilize. Na kuna vitu wanavifuata kwenye hizi mita, sio hivi hivi. Inaonekana tatizo kubwa sana, kama usiku mmoja wanaiba mita karibu 4, sio mchezo. Kwa sababu kama sasa hivi tunakosa maji, huwezi kupata maji ndani hata kama yanatoka kama mita una. Ni kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu lazima uwe na mita ndio upate maji. Hivi hivi ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo maji yapo, mita kwa sababu haipo, maji tunakosa.
Ni tatizo kubwa kwa sababu bila pasipo maji inakuwa ni tatizo, maana maji ni uhai kama nilivyosema mwanzo.
Kwa hiyo mapendekezo yangu ndio hayo, idara ya maji labda waangalie kitu kingine, wasiweke mita, waweke waunganishe moja kwa moja, wamkadirie kwa kama ulipe shilingi 5,000 kwa mwezi, kama ni shilingi ngapi kwa mwezi.
Kufuatia wizi huo, kituo hiki kimemtafuta mkurugenzi wa mamlaka ya maji safi na maji taka mjini Njombe, NJUWASA, Engineer John Mteuli, ambaye anakiri kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi kuhusiana na changamoto hiyo na kueleza hatua ambazo zimechukuliwa na mamlaka hiyo kurejesha huduma kwa wananchi, huku akidai zaidi ya mita 10 zimeibwa ndani ya wiki moja.
Hali ya upatikanaji wa maji ni tatizo. Ni tatizo kwa maana moja kwamba shida imetokea. Cha kwanza, sisi tumezuia maji yasiendelee kupotea. Hatua ya kwanza. Hatua ya pili, manake tayari vyombo vya ulinzi na usalama vinachunguza jambo hili kwa sababu tushatoa ripoti. Kuna watu wamekabidhiwa wanafanya uchunguzi. Sawa. Na mimi Jumatatu manake nitakuwa nifike nikae tupeane mawazo zaidi namna gani tunaweza tukakomesha swali hili. Baada ya hapo na taasisi mpaka dakika hii maanake iko kwenye mchakato wa kupata mita nyingine mpya kwa ajili ya kureplace. Kwa sababu hatuwezi kusema kwamba wale watu wao walipe. Hawajapenda hichi kitu kiibiwe. Kwanza huko wanateseka kukosa huduma. Kwa hiyo bado ni jukumu letu sisi. Kama ni sisi tuliyefunga mita mpya zilizoibiwa, na tayari hata kama mkataba unajieleza kwamba mtu atunzi, kama ni uzembe, hatujaona uzembe, ila ni wizi, na kwa sababu ni wizi, ni role yetu sisi kuweza kureplace, kwa sababu kwanza sisi tunapata hasara. Wateja wanakosa huduma na sisi hamna kitu ambacho kinaweza kuwa kinaingia pale. Kwa hiyo ndicho tunachokifanya sasa hizi.
Katika hatua nyingine, Mteuli amesema kuwa katika uchunguzi wa awali ambao umefanyika na mamlaka hiyo kuhusu wizi huo, kilichobainika ni kwamba watu wanaiba mita hizo na miundombinu mingine ya maji wanaenda kuuza kwa wanunuzi wa vyuma chakavu, huku pia ikidaiwa kuwa wamekuwa wakitoa baadhi ya vyuma ambavyo vinadaiwa kuwa na madini ya kopa na kuviuza kwa mafundi sonara kwa ajili ya kutengenezea vito vya thamani.
Vyombo vya ulinzi na usalama ni wadau wetu na tutashirikiana vizuri kwa mambo mbalimbali. Nimesema kwamba jambo hili limejirudia kwa sababu miaka mitatu iliyopita kulishakuwa na kesi kama hii. Kwa OCD aliyekuwepo tulikaa na kuweka utaratibu kwamba origination ya wizi wa hizi mita haziendi kuuzwa kama mita kwenye taasisi yote, kwa sababu taasisi za maji zinaeleweka na utaratibu tulishakubaliana, hatununui vitu used. Kwa hiyo wanachokifanya wao, ukiangalia ile mita ina rangi kama ya kopa vile, kuna material ambayo wanayataka pale, lakini wanachokifanya wanabonda bonda afu inakuwa ni vyuma chakavu. Sasa tulichokubaliana kwa wakati huo ni kwamba waliitwa wale wote wauzaji wa vyuma chakavu ndani ya mkoa wa Njombe, tukiwa tumekaa kikao pale, wakapewa utaratibu kwamba katika vyuma mnavyovinunua msijihusishe kununua mita za maji. Jambo la kwanza. Jambo la pili, haikuwa hujuma kwetu sisi, hata TANESCO kuna baadhi ya vitu kwa vinaibiwa. Kwa hiyo tukakubaliana kwamba wale watu wa vyuma chakavu kabla ya kusafirisha, kuna kitabu kilikuwa kinasainiwa.
Matukio ya wizi wa mita yamejirudia, ambapo inadaiwa miaka 4 iliyopita yalijitokeza na kudhibitiwa na mamlaka hiyo. Kutoka hapa mkoani Njombe, mimi ni Ibrahim Godfrey Mlele.